Sasa unaweza kujionea video mbalimbali za kuhabarisha, kuelimisha pamoja na kuburudisha. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, like na kucomment. Zulkheyr Said, malengo yetu ni ndoto zetu.
Mimi kwa majina naitwa Omari Ayubu, ni mfanyabiashara eneo la Global. Mchanganyiko wa bidhaa tofauti tofauti, hapo maembe, maepo, ndizi. Biashara ya maembe tunaifanya tu kwa muda kutokana na kuwa tulikuwa tunauza machungwa, lakini kwa sasa hivi tunafanya kwa vile machungwa pia hamna. Tofauti upo kwa sababu maembe kama haya unanunua kwa siku moja, lakini unatakiwa uyauze siku hiyo hiyo moja, lakini unakuta hayamaliziki. Lakini machungwa ukiwa nayo kwa siku moja unaweza ukamaliza. Tupa wazo hamna, labda ni sisi wenyewe tuliojiongeza tu kwamba tufanye hivi. Kukatakata hivi inasaidia kwa sababu embe moja unaweza ukalitoa kilo mbili, unaweza kusaidia pia ukaliuza kwa 1000, kwa sababu ukiliuza moja hivi unapata hasara kwa sababu unauza kwa 500. Lakini ukilikatakata hivi unapata kilo mbili ambayo inatoa 1000. Faida ipo lakini sio sana kwa sababu maembe yenyewe yanapanda bei na kushuka. Kwa unakuta muda mwingine tunapata faida lakini sio sana kwa sababu faida ya maembe ili uione mpaka maembe yaishe. Masoko yako mawili, kuna Kwerekwe, kuna Shimoni kule kwa Mchina. Changamoto mimi nakutana nayo labda maembe yakioza, lakini unakuta pia manispaa wanasumbua kwa muda mwingine pia. Wanasema mjini hatutakiwi, na wakati mjini ndo tunapopatia nani kipato kidogo. Mimi vijana nawaambia bana, fursa zipo nyingi, wachangamke tu, tafute riziki. Wito wangu mimi kwa serikali labda nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano watusaidie tu tukae huku huku mjini, kwa sababu wakituhamisha huku mjini na wengine ndo tushazoeleka, kama hapa kijiweni hapa wateja wanakuja. Yaani kwa ujumla tu mimi nilikuwa naomba hivyo kama itawezekana. Mimi kwa ujumla nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais labda kama ataliona ili atusaidie, yani tuweze kubaki tu mjini, kwa sababu mjini kweli ndo tunapata kidogo angalau tunajitafutia riziki kama hivi, lakini unakuta muda mwingine tunasumbuliwa mpaka ukikamatwa muda mwingine na manispaa mpaka 50,000 ndo toli lako linatoka ndani. Kwa hiyo wanaturudisha nyuma kwa ujumla, labda kama kuna uwezekano mheshimiwa atusaidie katika hili. Pia kwa hilo pia tunashukuru kwa serikali kwa kuliona hilo, maana kweli kwa hali ni ngumu sana mpaka kusaidiwa mpaka kwenye 2000 mpaka 1000 inakuwa tunashukuru sana kwa kweli.
Mimi jina langu naitwa Zaharani Saidi, fanya biashara ndogo ndogo za matunda hapa Mnazi Mmoja. Biashara upande wangu mimi kutokana inanipa riziki au matumizi madogo madogo na kidhi, namshukuru Mwenyezi Mungu, si haba. Changamoto kwenye biashara ni kitu cha kawaida, ndogo ndogo tu zinatokea. Kama hivyo siku unapata mzigo ambao sio uliotarajia, aidha ikawa maembe machanga au unakutana na mabovu. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida katika biashara. Nimeweka mkokoteni kwa sababu maalum. Sababu ya kwanza, hatujatengewa rasmi biashara ya kusema kwamba uweke meza ukae. Kwa hiyo mkokoteni unanisaidia mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sababu una matairi. Watu wengi wanapenda kula hapo hapo. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tuwatayarishie, kisha hapo mtu anachukua tu kuanza kula. Kwa hiyo kama utakuwa umeuza hivi hivi mzima mzima mpaka mtu aende nyumbani kwake, nakupo kidogo mushkeli, kwa sababu unakuwa mtu ndio hivyo, mwingine anakuja ana njaa nini, wanakuwa fanya matumizi pale pale. Faida, mimi namshukuru Mungu kwa sababu nipo hapa ndo yani nakidhi mahitaji yangu kwenye biashara hii. Kama hivyo nimepanga, nakula, nalala, navaa kupitia biashara hii. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa jina naitwa Nurdini Abdullah Muhammad, ni mkazi wa hii mji mkongwe. Bana, kiukweli kwamba hizi embe ni kweli zinatusaidia kwa sababu sometimes tunatumia ni kama snacks ambazo zinazotupa appetite ya kula, kwa sababu muda mwingi tunakuwa tupo katika masomoni ama sometimes tuko katika michakato tu mingine harakati. Kwa hiyo zinatusaidia sana, lakini pia tunawashukuru kwamba wanatumenyea kabisa, kwa sababu najua mjini ndo kama mjini, visu kutembea na kisu inakuwa how come sometime. Kwa hiyo inakuwa ile kumenya pia inakuwa Ni tabu kiupande fulani. Kwa hiyo pia tunashukuru kwamba wanatumenyea kabisa, pia tu wanatuwekea take away. Kwa hata kama unakuwa una mzigo wa kumchukulia mtu, pia uwezekano wa kumchukulia mtu pia upo. Pia tunawashukuru sana. Pia tunawaombea kwa manispaa, pia serikali kwamba hawa watu wawapunguzie kodi, maana kiukweli kwamba wanajituma, pia wanajituma juani na tunaona jitihada zao, pia tunaona matunda yao. Ni kweli tunawashukuru sana.
Mimi naitwa Nasra, ni mkazi wa kwa Mchina. Na kwa kweli, kwa nikisema maembe haya wanaotuuzia wanatusaidia sana. Kwa mfano kama hivi umetoka sehemu, unajisikia mdomo labda, yani unajisikia kula tu kutafuna tafuna, unaweza ukapita hapa ukafika ukachukua, labda kwa mfano una haraka, sio mpaka usubirie umenyewe, hamna. Kwa kweli wameturahisishia, unaweza ukafika pale ukachukua ukampa pesa yako, ukachukua kifuko chako ukaondoka njiani unakula. Na wengi wanasema kwamba wakiona mtu anakula maembe labda wanakazania labda ni mjamzito. Hapana, hii unakula tu hamna kufanya, yani unakuwa mtu unakuwa labda una appetite unakula. Yani kwa tuseme tu kwa kweli embe sio mpaka uwe mjamzito, hapana. Mtu yoyote anaweza kula, unaweza ukawa baba, mama, kaka, yani nile unajisikia tu hamu ya kuwa na embe. Kuwahusia dada zangu wale wapo nyumbani, umekaa huna shughuli yoyote, biashara ni biashara. Hata wewe dada unaweza ukaja ukatafuta meza yako ukasogea hapa karibu na kakaangu pale ukakaa ukaanza nayo biashara yako. Kwanza we mwanamke ukiuza biashara kwanza unawavutia watu wengi, unapata wateja wengi, yani ni wewe tu mwenyewe kujipendezesha, kuwa vizuri eh? Na usia kwa kweli wale dada zangu hapo nyumbani wamekaa hawana kazi, kaka zangu jamani, biashara ndo hizi. Biashara sio mpaka uwe na mtaji mkubwa, uwe na pesa sijui milioni nini. Biashara tu unaweza ukaanza na mtaji wa 5,000, ununua maembe yako ya 5,000 hapo, ukaanzisha kidogo kidogo, mwisho wa siku unajikuta upo juu, unakuwa kama Bakhresa nini. Sa mambo yanakuwa mazuri kwa kweli. Dada zangu, kaka zangu, na washaulini mfanye biashara kwa kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Zulkheyr Said, malengo yetu ni ndoto zetu.